Sasa hebu tuone namna gani Marekani watavyotumia hii ndege ya B2 Spirit kushambulia hizi silaha za Iran. Tuanze na haya makombora yao ya ballistic ambao wameyafisha chini ya ardhi. Na watu huwa wanajiuliza kwa nini Iran waliamua kuanza kuficha makombora yao chini ya ardhi. Hizi ni gharama kubwa sana, na tena kwa hiki kipindi ambacho vita hata haijatokea, kwa nini wafiche makombora yao chini ya ardhi? Inaaminika kwamba Iran, hasa hili jeshi la IRGC, waliamua kuanza kufanya hivi baada ya kuona Operation Desert Storm, yani Marekani walipoivamia Iraq, nchi iliyokuwa inaaminika sana kwa kuwa na makombora mengi kweli ya ballistic, lakini jeshi la Marekani lilitumia makomando wake kuwinda haya makombora ya ballistic na kuyalipua kabisa, sababu haya makombora yalikuwa hajafichwa kwenye maandaki, kwa hiyo yalikuwa yanaonekana kirahisi na ndege za Marekani zilikuwa zinayalipua haya makombora. Na hii ndio ilikuwa silaha muhimu sana kwenye jeshi la Iraq kwenye swala zima la kuzuia uvamizi wa Marekani. Lakini baada ya Marekani kufanya yale mashambulizi ya kwanza kabisa na kuhakikisha kwamba haya makombora ya ballistic karibia yote yameharibiwa, hii ilifanya hii vita ipigane kwa muda mfupi sana, sababu Iraq walikosa ile silaha yao ambayo walikuwa wanaitegemea. Na hapo ndipo Iran ilipoona kwamba njia pekee ya kushinda, okay, sio kushinda vita, uwezo kushinda vita na Marekani, njia pekee ni kufanya hii vita ipigane kwa muda mrefu sana. Sasa utaifanyaje hii vita iweze kupigana kwa muda mrefu? Ni lazima uweze kutunza silaha yako unayoitegemea ili iweze kupigana vita kwa muda mrefu na adui yako asiweze kuifikia. Kwa hiyo ndio maana Iran walikuja na hii staili ya kutengeneza maandaki, na wao wanaita haya maandaki Missile City, yani hii ni miji ya makombora, na haya maandaki yanaonekana ni makubwa sana. Sasa hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba Marekani watapata tabu sana kufikia haya makombora na kuyalipua. Okay, baadhi ya maandaki tunajua yalipo, sababu unaweza ukayacheki hata kwenye Google Map na ukaona sehemu gani yapo, lakini mengine ya huwezi ukayaona kabisa, haijulikani yako wapi. Na haya ndiyo Marekani itapata tabu sana kujua yako wapi na kuyawinda na kujaribu hata kuyalipua haya maandaki. Sasa kwenye hili swala zima la kutafuta haya maandaki na kuyalipua, kuna tekniki moja ambayo nimeona Marekani wamekuwa wakiitumia kuwashambulia Wahouthi. Tunajua na Wahouthi na wenyewe wa Yemen, hawa ni waasi wa Yemen ambao wamekuwa wakisapotiwa na Iran, na wenyewe wanatumia strategy ile ile ya kuficha silaha zao kwenye maandaki. Lakini somehow Marekani imekuwa ikijua haya maandaki ya Wahouthi yako wapi na kufanya mashambulizi. Swali ni je, Marekani wanajuaje haya maandaki ya Wahouthi yako wapi? Hebu cheki hii picha. Hii ni picha ya joto ya nchi nzima ya Yemen. Yaani hii inaitwa thermal image, ni picha ambayo imepigwa na satellite, na kazi ya hii picha ni kuonyesha tofauti ya joto kwenye maeneo mbalimbali. Hii picha inaonyesha sehemu gani kuna joto kubwa, lakini pia sehemu gani kuna joto dogo, na hiki ni kitu cha muhimu sana. Na sasa tunajua nchi ya Yemen ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa ni jangwa, na tabia kubwa moja ya jangwa ni kwamba usiku huo kuna baridi. Sasa kwa mfano mtu akaja akachimba andaki kwenye hili jangwa, inamaanisha kwamba joto lake au joto la ile andaki litakuwa tofauti kabisa. Sasa picha kama hii ikipigwa, unaweza ukaona kabisa ni sehemu gani huyu mtu amechimba andaki, sababu kama akichimba andaki atalijengea ile andaki kwa kutumia simenti, na simenti ina tabia ya kukaa na joto. Kwa hiyo picha kama hii ikipigwa na satellite, unaweza kuona kabisa tofauti la joto kati ya chini na juu. Kwa moja kwa moja utajua hapa kuna andaki, kwa sababu umejengea ile andaki kwa kutumia material tofauti. Simenti ina tabia tofauti na mchanga. Kwa hii inamaanisha kwamba simenti itakaa na joto kwa muda mrefu, huku mchanga utakuwa ni wa baridi. Kwa picha kama hii ya satellite itakuumbua na utajulikana sehemu gani umeweka ile andaki. Kwa mfano kwenye hii picha inayokuonyesha hapa kuna tofauti la joto karibia nyuzi joto degree 2 tu, lakini ni amazing sana satellite inaweza ikagundua kuna tofauti dogo hivi la joto. Sasa baada ya satellite kupiga picha na kuwatumia watu ambao wanatakiwa kuona hizi picha, unaweza ukadhani kitu kinachofuata ni makombora kutoka kwenye hii sehemu. Hapana, Marekani wanaweza kutuma drone aina ya MQ-9 Reaper, na hii kazi yake ni kuangalia hii sehemu kwa kutumia sensa zake za joto, kuangalia kama huko chini kuna watu au hata kuna activity zingine zinaendelea. Kwa kuwa hii drone sensa zake zitakuwa karibu sana na ile andaki, hii drone kazi yake ni kuthibitisha kama kweli hapa kuna andaki, ili wasije wakafanya mashambulizi afu ukakuta wanashambulia miundombinu ya raia, hiyo itakuwa ni hatari. Kwa hiyo ndio maana huwa wanatuma hii drone ya MQ-9 Reaper.
kwa ajili ya kuthibitisha kwamba humo ndani kwenye ile handaki kuna makombora au kuna silaha za aina mbalimbali ndio waweze kuzilipua. Sasa hii ni staili mojawapo ambao Marekani wanaweza kutumia kujua mahandaki ya Iran yapo wapi, yaani wameficha silaha zao, hasa haya makombora ballistic yako wapi, ili Marekani waweze kuyatarget haya makombora na kuyalipua kabisa kwenye wakati wa vita. Lakini Iran ni nchi tofauti kabisa na Yemen. Yemen tumeona asilimia kubwa ya nchi yao ni jangwa, na jangwa ndio linafanya Marekani wawe vizuri zaidi kutafuta mahandaki yako wapi ya Wahouthi na kufanya mashambulizi. Lakini Iran ni nchi tofauti kabisa. Wao wana milima mingi sana, na hii milima sasa ndo wameamua kuitumia kutengeneza mahandaki yao humo ndani. Lakini mimi huwa najiuliza, je, ni kweli Iran wamefanikiwa au wameweza kujenga mahandaki katikati kabisa ya hii milima? Sababu hiyo kazi itakuwa ni kazi ngumu sana. Nakumbuka kuna video moja Iran walishaionyesha na wakasema wazi kwamba hili handaki lao lipo kwenye mlima ambao umeacha kulipuka volcano, yani ni dormant. Sasa mimi najiuliza, mlima zamani ambao ulikuwa unalipuka volcano utawezaje kujenga handaki katikati kabisa ya huo mlima? Hii ni hatari. Lakini kuna video nyingine ambayo niliiona ambayo inaonyesha hili handaki la Iran ni kama halijajengwa katikati kabisa ya huo mlima, lipo kwa pembeni hivi. Kwa hiyo labda ni kusema haya mandaki yote ya Iran hayajajengewa katikati kabisa ya mlima, yamejengewa kwa pembeni. Kwa hiyo yanaweza yasiwe marefu sana kama vile tunavyoamini. Wengine wanaamini kwamba ni marefu umbali wa futi kama 600 kwenda chini, lakini wengine wanasema yatakuwa ni mafupi. Lakini kwa kuyaona hapa haya mandaki ni kama yatakuwa mafupi kama yamejengewa pembeni ya mlima. Lakini kitu cha kujiuliza hapa ni kwamba je, ukiwa unataka kujenga handaki la kuzuia makombora utahitaji nini haswa? Na huwa kuna option mbili. Option ya kwanza ni kutengeneza zege yako iwe nene sana, lakini hii inamaanisha structure au nguzo ambazo zitakuwa zinabeba hii zege na zenyewe zinatakiwa ziwe ngumu sana, na huenda zitachukua eneo kubwa sana la handaki lako. Kwa hiyo ni bora tuende kwenye option ya pili. Option ya pili ni kutumia simenti au zege ngumu zaidi duniani. Kuna hii zege inaitwa Ultra High Performance Concrete. Ni zege ngumu mara 4 zaidi ya zege ya kawaida. Sasa ili uamini ugumu wa hii zege, hii zege haitahitaji nondo wala kokoto. Hii zege imetengenezwa na vyuma vyuma vidogo sana kama visindano humo ndani, na hivi sasa ndio vinafanya kazi kuipa ugumu hii zege. Hii zege unaweza ukaijengea nyumba nzima bila kuhitaji nondo hata moja. Ni zege hatari sana. Yaani hii zege ina nguvu hadi ya PSI 30,000. Unajua nguvu ya zege ya kawaida ni PSI ngapi? Ya ni PSI 5,000 tu. Na kombora la Marekani kama hili GBU 57 Mob, hili ni Massive Ordnance Penetrator na lenyewe lina nguvu sana sababu limetengenezwa na material yanaitwa Adrian Steel. Hiki ni chuma kigumu sana kikiwa na uwezo wa kuvumilia hadi PSI 193,900. 193,900. Hebu cheki chuma cha kawaida kile ambacho kinatumika kujengea madaraja kina PSI au nguvu ya pressure hadi PSI 36,000. Hii inaonyesha hili kombora la Marekani ni kombora hatari sana, likiongezewa na uzito wake wa tani kama 14. Lakini wao wanasema kwamba hili kombora linaweza kupenya umbali wa futi kama 200 hivi, likiwa na nguvu ya kuharibu PSI hadi 5,000 za simenti. Sasa kama unakumbuka ile simenti ya zamani au ile zege ya zamani ina nguvu ya PSI 5,000, kwa itakuwa ni rahisi sana kwa hili kombora kuweza kuharibu hii simenti. Lakini vipi performance ya hili kombora kwenye ile zege ya kisasa, ile zege ya ultra high performance concrete? Ya hili kombora linaweza lisipenye hata kidogo. Lakini kitu ambacho hatujui ni kwamba kwenye haya mandaki ya Iran, Iran wanatumia zege gani? Je, wanatumia ile zege ya kawaida au hii zege ya kisasa, hii zege ya ultra high performance concrete? Hatujui kabisa. Sasa watu wengi wanaamini kwamba vita kati ya Iran na Marekani ikitokea, Marekani lazima iwe na uwezo wa kupenya kwenye haya mahandaki na kulipua humo ndani. Hicho ndo kitu pekee ambacho kitafanya hizi silaha za Iran au haya makombora ya ballistic kuharibiwa. Lakini kama vita imetokea, mimi sidhani kama Marekani watahitaji kufanya hiki kitu. Kitu anachotakiwa kufanya ni kutafuta zile entrance, yani milango ya kuingia na kutokea makombora, sababu kama unavyojua ili haya makombora aweze kufanya mashambulizi yake lazima atoke humo kwenye handaki ndio aweze kufyatuliwa. Sasa kwa mfano Marekani ikitafuta milango ambayo haya mahandaki yanatokea na kuweza kulipua hii milango, basi inamaanisha kwamba ile handaki litakolapse hapo kwenye hiyo sehemu ya mlango. Kwa hiyo Iran wanaweza wakatumia muda mrefu sana kutoa haya makombora kutoka kwenye hizi missile city zao na kufanya mashambulizi.
Na huo ni muda ambao unatosha kabisa Marekani kufanya mashambulizi mengine mengi sana bila kupata majibu kutoka kwa Iran. Kwa hiyo hiyo ndo strategy ambayo mimi nadhani Marekani wataitumia ili kupunguza mashambulizi ya haya makombora ya ballistic kutoka Iran kama vita ikitokea. Na hii sasa ndio ndege ya B2 Spirit ambayo inaweza ikabeba mabomu mawili aina ya GBU-57 MOB Massive Ordnance Penetrator. Hili ni bomu kubwa zaidi, ndio bomu ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kulipua haya mandaki ya Iran. Na hii ndege ya B2 Spirit ndio ndege pekee kwenye jeshi la Marekani ambayo inaweza ikabeba haya mabomu. Hakuna ndege nyingine ambayo inaweza ikabeba haya mabomu. Sasa hebu tuangalie hii ndege ya B2 Spirit itawezaje kupenya kwenye anga la Iran na kufanya haya mashambulizi. Wakati tunajua Iran ni nchi ambayo inalindwa na mifumo hatari sana ya ulinzi wa anga, mifumo kama S-300, Pensa, lakini pia na mifumo yao mingine ya ulinzi wa anga. Lakini kitu kingine ni kwamba Iran sio kama Wahouthi. Iran wana ndege za kivita, wana jeti kama F4 pamoja na F-14 Phantom. Japokuwa hizi ni jeti za zamani, lakini hizi jeti zitakuwa kitisho kikubwa sana kwa hizi ndege za B2 Spirit kama zikiamua kufanya mashambulizi kwenye ardhi ya Iran. Sasa mpango uko hivi, kabla hii ndege ya B2 Spirit haijaingia kwenye anga la Iran, majasusi wa Marekani watakuwa wanakusanya data za kutosha kuhusu sehemu gani hizi silaha za ulinzi wa anga za Iran zipo. Yaani watatengeneza ramani ambayo itakuwa inaonyesha Iran wameweka silaha zao za ulinzi wa anga wapi. Ya wanaweza wakapata hizi data kwa kutumia satellite zao au hata kwa kutumia signal intelligence. Sasa lengo kuu la kukusanya hizi data ni kuhakikisha kwamba hii ndege ya B2 Spirit ikiwa inaingia kwenye anga la Iran haitapita karibu sana au juu ya hii mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa najua unajiuliza Max, hii ni ndege ambayo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada. Kwa nini Marekani wanataka kuhakikisha kwamba hii ndege haitapita juu ya hii mifumo ya ulinzi wa anga? Ya ni kweli hii ndege ni ngumu sana kuonekana kwenye rada, lakini hii haimaanishi kwamba haiwezekani kabisa kuonekana kwenye rada. Inawezekana kuonekana kwenye rada. Lengo la kutumia teknolojia stealth ni kupunguza range ya hizi rada. Yaani kama hii rada inaweza ikaona labda kilomita 400, ukitumia ndege ambayo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada, inamaanisha kwamba hii rada inaweza ikaona hadi kilomita 200 hii ndege. Hii inamaanisha kwamba hii rada range yake itapungua. Kama ilikuwa inaweza ikaona ndege kilomita 400, inamaanisha kwamba range yake itapungua kama ukitumia ndege ambayo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada, ndege kama hii B2 Spirit. Kwa hiyo hii range yote ambayo imepungua ndio range ambayo hii ndege ya B2 Spirit itatumia kupenya na kuingia ndani. Kama unavyojua Iran ni nchi kubwa sana na yote huwezi kuhakikisha kwamba inalindwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Lazima kutakuwa kuna magepu, na hayo magepu ndio hii ndege ya B2 Spirit inataka kuyatumia haya magepu na kuingia ndani na kufanya mashambulizi. Lakini pia kwenye hii mission ya hii ndege ya B2 Spirit kwenda kushambulia target ambazo zipo ndani ya Iran haitakuwa yenyewe, kuna ndege zingine zitakuwepo. Okay, kuna hii ndege ambayo inaitwa EA-18 Growler. Hii ni ndege ambayo imetengenezwa kwenye platform ya F-18, ile jeti ambayo inatumiwa sana na Navy kufanya mashambulizi. Lakini hii ndege ya Growler au hii jeti ya Growler, kwenye hili jina lake nitakwambia hii ndege imetengenezwa kwa ajili ya kufanya nini. Jina lake ni EA-18 Growler. EA inasimama kama Electronic Attack Aircraft. Hii ndege ni ndege ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupigana vita vya kielektronic, na hii ni ndege ambayo inaweza ikaoperate kwenye frequency ya kuanzia range gigahertz 2 hadi gigahertz 20. Kwa hiyo hii inamaanisha hii ni ndege ambayo inaweza ikajamisha rada za ulinzi wa anga. Tunajua rada za ulinzi wa anga huwa zinaoperate kwenye hii range. Sasa kitu ambacho hii ndege inaweza ikafanya, inaweza ikatuma kelele au target za uongo kwenye zile antenna receiver za silaha za ulinzi wa anga. Sasa hii inamaanisha hizi silaha za ulinzi wa anga zinaweza zisione kitu kabisa, au zinaweza zikaona ndege nyingi sana angani na zikashindwa kujua ndege gani zinatakiwa kuishambulia na ndege gani sio ya kweli. Kwa mwisho wa siku unaweza kukuta hizi silaha za ulinzi wa anga zinaweza zikafyatua makombora mengi sana, lakini kumbe zina target vitu ambavyo havipo kabisa. Na hii itafanya ndege kama B2 Spirit iweze kupenya na kuingia ndani kabisa na kufanya mashambulizi yake bila kuonekana na hizi silaha za ulinzi wa anga za Iran, sababu zimejamishwa au zimepewa target za uongo na hii ndege ya E-18 Growler. Kwa ndio maana hii ndege inatakiwa itumike na hizi ndege za B2 Spirit. Kwa mfano kama intelligence ya Marekani ikifeli kuona baadhi ya silaha za ulinzi wa anga ziko wapi haswa, au labda Iran wanazitembeza hizi silaha za ulinzi wa anga, wanazibadilishia position, Ili kuchanganya vikosi vya Marekani ambavyo vinakusanya intelijensia ya silaha zao zipo wapi haswa. Kwa mwisho wa siku, hii ndege ya B2 Spirit kwenye misheni yake inaweza ikapita juu kabisa hii silaha za ulinzi wa anga na kuiweka hii ndege hatarini, au inaweza ikasogea karibu sana na hizi silaha za ulinzi wa anga na mwisho wa siku inaweza ikalengwa na kushambuliwa. Hii ndege ya E-18 Growler ikiwepo kujamisha hizi rada za hii mifumo ya ulinzi wa anga, hii ndege inaweza ikawa salama. Sababu kwenye hizi mission za kijeshi hautakiwi kusema eti ni bahati mbaya hii imetokea, labda sikuona mfumo wa ulinzi wa anga ndio maana umeweza kulipua hii ndege ya B2 Spirit. Hii ni ndege ya dola bilioni 2, kwa hiyo ikilipuliwa, hiyo ni hasara kubwa sana kwa Marekani. Kwa hiyo ndio maana wanahakikisha kwamba hata kama hii ndege ni ngumu sana kuonekana kwenye rada, lazima iwe na backup system ambazo zitaisaidia hii ndege kuweza kupenya kwenye anga la adui na kufanya mashambulizi yake salama na kurudi nyumbani salama. Na sasa vipi kuhusu zile jeti za Iran? Hata kama ni za zamani, lakini hizi jeti zikifanikiwa kupaa karibu sana na hii ndege ya B2 Spirit, basi hii ndege inaweza ikashambuliwa vibaya sana, sababu hii ni ndege au hii ni boma. Ni ndege ambayo haijatengenezwa kujilinda yenyewe, ni ndege ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya ardhini. Haiwezi ikafanya mashambulizi ya angani kama kushambulia jeti zingine au hata kufanya manuva kukwepa makombola mbalimbali na kujilinda yenyewe, haiwezi kafanya hiki kitu. Hii inamaanisha kwamba hizi ndege au hizi jeti za Iran zikipaa karibu na hii ndege, zinaweza zikailipua hii ndege na hasara ikaenda kwa Marekani. Sasa unaweza ukasema hizi jeti za Iran si lazima zionyeshwe hii ndege iko wapi au hii ndege ya B2 Spirit iko wapi na hizi rada za Iran. Hapana, Iran wanaweza wakaiangalia hii ndege tu kwa macho kwa kutumia telescope au darubini na kuiona hii ndege iko wapi na kuzituma hizi jeti ziifate hii ndege na kuilipua. Kwa hiyo ndio maana hii ndege ya B2 Spirit mara nyingi misheni zake huwa zinafanyika usiku ili kukwepa zile jeti za kivita ambazo zinaweza zikaiona hii ndege iko wapi kwa kutumia macho ya kawaida au kwa kutumia darubini na kujua hii ndege iko wapi na kwenda kuishambulia. Kwa hiyo ndio maana hii ndege huwa inaoperate usiku tu, na hata hii rangi yake nyeusi inahakikisha kwamba hii ndege kwenye giza ni ngumu sana kuonekana. Lakini kwa mfano hii ndege ya B2 Spirit ikalazimishwa kuoperate usiku, yani lazima isindikizwe na jeti zingine, ni lazima isindikizwe na jeti kama F-35 kwa ajili ya kuilinda hii ndege na kuifanya isije ikashambuliwa na hizi ndege za Iran au hizi jeti za Iran. Sasa hapa tumeshaona jinsi gani ndege itaweza kupenya kwenye anga la Iran na kufanya mashambulizi. Kwa hiyo hapa kama wakifanya haya mashambulizi watakuwa wameweza kumaliza silaha moja tu ya Iran, yale makombora yake ya ballistic. Vipi kuhusu zile meli kama Shahidi Medavi na Shahidi Bageri? Hizi ni meli ambazo zitakuwa kitisho kikubwa sana kwa Marekani na vikosi vyake ambao vipo kwenye uwanja wa ndege au hii airbase ya Diego Garcia. Je, Marekani watawezaje kudili na hiki kitisho au hizi silaha mpya kabisa za Iran? Sasa najua unavyowaza, unaweza ukasema Max, Marekani wamepeleka strike group karibia mbili, hii inamaanisha watakuwa na submarine nyingi sana majini, na hizi submarine zinaweza zikalipua hizi meli za Iran kwa kutumia torpedo kama MK48. Hii ni torpedo hatari sana kwa ajili ya kushambulia meli za kivita au hata meli ambazo zimebeba makontena. Na haya matumizi ya silaha kama torpedo kama MK48 ni silaha ambayo itahakikisha kwamba hizi meli zitazama kabisa majini. Hebu cheki video mbalimbali ya hili torpedo linavyoshambulia meli za kivita. Yani linahakikisha kwamba hizi meli zinakatika katikati kabisa na kuzama majini. Hii ni hatari. Lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba Iran na wenyewe wana submarine, japokuwa ni submarine ndogo sana na hazina uwezo kama hizi submarine za Marekani, sababu hazitumii nguvu za nyuklia kama hizi submarine za Marekani. Hizi submarine za Iran zinatumia mafuta ya kawaida, diesel engine, kufanya operesheni zake. Lakini pia na zenyewe zina silaha kama torpedo. Kwa hiyo ni kusema kwamba hizi submarine zinaweza zikafyatulia submarine za Marekani haya makombola au hizi torpedo na hata kuzizamisha hizi submarine za Marekani. Okay, submarine huo unakuta zimeshazama. Kwa hiyo nikisema kuzizamisha itakuwa siko sahihi, labda kuzifanya maji yaingie ndani kwa hizi submarine na kuziharibu kabisa. Ya hapo nitakuwa nimeeleweka. Lakini pia submarine za Iran huwa zinaweza zikatega yale mabomu ya majini, yani kama zile landmine. Mtu akija akikanyaga hapo atalipuka. Na sasa kwenye vita ambavyo vinapigana majini na penye huo kuna haya makombola. Haya makombola kazi yake, meli au submarine ikisogea karibu kabisa na haya makombola, haya makombola yanaweza kulipuka na kuharibu hii submarine au hii meli ya kivita. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni hatari sana.
Na hizi submarine za Iran zinaweza zikatega makombora. Kwa mwisho wa siku unaweza kukuta kwamba hizi submarine za Marekani zikashindwa hata kusogelea hii meli ya Shahidi Bagheri au Shahidi Mahdavi na kushindwa kuilipua kabisa kwa kutumia hili torpedo. Hili torpedo la MK48. Na kama unavyojua torpedo huwa ni silaha ambayo haina range kubwa sana. Ni tofauti na makombora ya kawaida, makombora kama ballistic au cruise missile. Yale huwa yana range kubwa, lakini torpedo huwa linakuwa na range ndogo sana. Hiyo ni topic ya video nyingine, tutakuja kuongelea science au teknolojia ambayo inatumika kupigana vita vya majini. Sasa najua unajiuliza kama Marekani hawataweza kutumia torpedo zao kuzamisha hizi meli za kivita za Iran, meli kama Shahidi Mahdavi na Shahidi Bagheri, watatumia silaha gani kuweza kuzamisha hizi meli? Ya, jibu ni hii ndege ya B2 Spirit. Sasa najua unashangaa hii ndege ya B2 Spirit itawezaje kushambulia hizi meli? Sasa Marekani hivi karibuni walikuwa na test bomu laitwa Quicksink. Ni bomu ambalo laweza likabebwa na hii ndege ya B2 Spirit, na design ya hili bomu ni kama yale mabomu ya Marekani. Haya ni mabomu kama JDAM, lakini tofauti ya hili bomu na JDAM ni kwamba hili bomu haliongozwi na GPS tu. Hili ni bomu ambalo laweza likaongozwa na rada pamoja na infrared seeker. Hii inatumika kulisaidia hili bomu kuweza kutafuta target yake kwa ufanisi zaidi na kuhakikisha kwamba limeweza kushambulia target, na target yake ni meli za kivita. Ya, hili ni bomu ambalo linaweza likadondoshwa na ndege kama B2 Spirit au hata ndege zingine, na likiwa angani hili bomu linaweza likatambua target yake ambayo ni meli za kivita na kujua vitu muhimu sana kuhusu hii meli, vitu kama spidi yake, mwelekeo wake, yani meli inaenda wapi, je, inabadilisha badilisha direction au iko straight. Sasa ikisha jua hivi vitu, kompyuta hili bomu itapiga mahesabu na kujua ni wapi hili bomu linatakiwa kuwepo ili liweze kuilenga hii meli kwa ufanisi zaidi. Na hili bomu likikaribia hii meli ambayo ndo target yake, linabadilisha mode of guidance, linaenda kwenye infrared, ambapo infrared kazi yake ni kutambua sehemu gani ambapo hili bomu linatakiwa liweze kulenga ili hii meli iweze kuzama kiurahisi zaidi. Sababu hili bomu ili liweze kuizamisha hii meli kiurahisi zaidi, linatakiwa lilipuke kwenye ule mstari wa chini kabisa wa maji, yani sehemu ambapo maji yameishia kwenye hii meli, hapo ndipo hili bomu linatakiwa lilipuke. Lakini pia hili bomu linatakiwa liweze kulenga katikati kabisa hii meli ili kuhakikisha kwamba hii meli inagawanyika kwenye vipande viwili ndio iweze kuzama kiurahisi. Sasa mimi nataka uone jinsi gani hili bomu likilenga target yake, effect iliyoitengeneza. Ya, ni kama lile torpedo la Mark 48 ilikuwa linalenga meli. Hebu cheki. Yani hii inamaanisha kwamba hili bomu linaikata hii meli katikati na kuizamisha kabisa. Sasa kwa hii style ya kulipua hizi meli, hii inamaanisha kwamba hizi meli bomu moja tu kutoka kwenye hii ndege ya B2 Spirit, hii ni bomu aina ya Quicksink, linaweza likazamisha hizi meli za Iran. Sasa hebu ngoja niangalie chapchapu ni mabomu mangapi. Haya ni mabomu ya Quicksink ambayo hii ndege ya B2 Spirit inaweza ikabeba na kuyapeleka vitani. Ya, hapo ananiambia kwamba hii ndege ya B2 Spirit inaweza ikabeba mabomu hadi 20. Ya, hii ni hatari. Sasa kama hii ndege itakuwa na uwezo wa kubeba haya mabomu 20, inamaanisha kwamba ndege moja ya B2 Spirit inaweza ikahakikisha kwamba vikosi vyote vya meli za kivita za Iran inazizamisha vibaya mno. Kwa hiyo hii ndege ya B2 Spirit inaweza ikawa ni silaha muhimu sana kwa Marekani kuhakikisha kwamba inashambulia target za ardhini, lakini pia hata target za majini. Hapa namaanisha hizi meli za kivita za Iran, meli kama Shahidi Mahdavi na Shahidi Bagheri, na watakuwa na meli zingine za kivita ambazo hatujazitaja hapa. Lakini hii inaonyesha namna gani ndege ya B2 Spirit ni ndege muhimu sana kwenye jeshi la Marekani, hasa kwenye hii vita kati ya Marekani na Iran. Okay, bado hatujui kama hii vita itatokea, sababu tayari tumeshaona mazungumzo kati ya Iran na Marekani yameshaanza. Haya ni mazungumzo ya kuwafanya Iran wasiweze kutengeneza mabomu ya nyuklia. Tayari haya mazungumzo yameshaanza, na kama kwenye haya mazungumzo naona kama Iran wamefurahi sana, Marekani nawapa kila kitu walichokuwa nataka. Yeah, hatujui exactly lengo la Marekani lilikuwa nini, sababu asilimia 25 ya nguvu zake za kivita zimeenda Middle East. Na mimi nilikuwa najua asilimia 25 ya nguvu za Marekani za kivita, hii ni hatari sana. Vita inaweza ikatokea hapa muda wowote ule. Na nilikuwa najua wazi kabisa huwezi ukapeleka asilimia 25 ya vikosi vyako vya kivita na uende kupigana vita. Yaani unataka tu kumtishia adui yako ili akubali kitu unachosema. Asilimia 25 ya jeshi unapopeleka sehemu fulani, ya hiyo ni vita unataka kupigana. Lakini kitu kinachotokea hapa ni kwamba vita kati ya Iran na Marekani Inaonekana haitapigana hivi karibuni. Japokuwa nchi kama Israeli walikuwa wanadai kwamba Iran ili kuacha huu mpango wao wa nyuklia ni kuishambulia kama walivyoishambulia Libya. Sababu kama unavyojua, Gaddafi naye alikuwa na mpango wa kutengeza mabomu ya nyuklia, lakini aliweza kushambuliwa na kufanya mpango wake uweze kufa. Lakini pia na yeye naye kufa. Hiyo nayo ni stori nyingine ya namna gani Gaddafi alivyokuwa anataka kutengeneza bomu la nyuklia. Okay, asanteni sana kuangalia hii video, na kama umefika hapa hadi mwisho wa hii video, yani amazing sana. Nilitaka nitengeneze video ndefu sana kama zawadi ya mafanzi wangu wote wa Maxtech, sababu huu mwezi wote wa tatu ni kama hatujatoa video kabisa. Nimekuwa niko busy sana na huu busy unakaribia kuisha, kwa hiyo ya tutakuwa wote pamoja kwenye mwezi unaokuja. Na imani ule mwezi unaokuja nitatoa video nyingi sana. Asanteni sana kwa kuangalia Maxtech TV. Usiache kusubscribe, lakini pia kutupia like na kuifanya hii video iweze kusambaa sana. Bye bye.